Nendeni mchukue chakula mje mule. Ndio watu wakaenda kuangalia ni kweli hawako, wakaenda wakachukua vyakula. Walipoleta, lile neno la mtumishi wa Bwana likatimia, unga ukawa uko kwa wingi, wakauziwa kwa bei rahisi. Na yule akida akaona kweli chakula hiki, lakini kwa sababu watu wana njaa, kila mmoja anataka kile chakula. Walipokimbizana, yule jemedari akaanguka na watu wakamukanyaga kanyaga kanyaga na akafa. Kwa hivyo akaona, lakini hakuku. Neno la Mungu likatimia. Kama vile unamwona Gabriel akiwa hapa, wewe unaona tu anafanya mzaha, anafanya mchezo, unadhiaki dhiaki, unaanza kukejeli kejeli, watu wanaimba, wewe haumo, lakini kuna siku utayaona kwa macho hakutayaku. Asema sio mimi. Sema sio mimi. Wewe unaona na utaku. Lakini ulizingatie neno la Bwana. Ndani yako uondoe dharau, uondoe kiburi na uondoe hali zote ambazo hazimpendezi Mungu. Sawa sawa. Yule akida alikufa kwa sababu gani? Hakumwamini Mungu. Hakuamini lile neno la Mungu. Hakuwa anathamini watumishi wa Mungu. Kwa hivyo akiona watu wakimba wakisifu, yeye anaona tu anafanya mzaha, anawadhihaki, anawakejeli. Lakini Mungu akataka ajidhihirishe ili Israeli yote ijue kwamba yuko Mungu mbinguni ambaye anashughulikia watu wake. Sawa sawa. Kwa hivyo yuko Mungu mbinguni ambaye anatupenda na pia anatuwazia mema. Na mioyo inayomwelekea Mungu, Mungu hupendezwa nayo. Ndio maana hufurahishwa nayo, na Mungu hataiacha iangamie. Hataacha watu wake wadharauliwe. Hataacha watu wake wasimangwe, lakini atajidhihirisha. Kwa hivyo jifunze kumtumikia Mungu, jifunze kumwelekea nani? Mungu. Hawa mabwana wanne walijua kweli kifo kimewakodolea macho, lakini hawakukaa tu kungojea kifo, walichukua hatua ya imani ya kwamba na tuende. Kwa hivyo Gabriel alipokuwa akiomba amesema haijalishi labda matokeo yako hayakuwa yakiridhisha, basi usikae ukasema mimi hata nikasoma lakini kifanya huu mtihani ni zero tu ndio napata. Yaani nikisoma hili somo halipandi, hata nikifanya nini mimi sitoboi, basi utulie tu. Hapana, kuwa kama hawa mabwana ambao waliona kifo lakini hawakukaa tu kungojea kifo, walienda kama ni kifo kutupata, wacha kitupate mbele mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo usitulie tu ukatulia ukangojea, ngoja tu mtihani unajua mimi sendi mara sema mimi ninaenda. Sasa kama hutafika ni huko, lakini umechukua huko mbele mbele. Sawa sawa. Tuko pamoja? Lazima tukaze kamba. Tumtumainie Mungu, jue kwamba vile Mungu amenitoa nyumbani nimefika hapa, yale yaliyonileta hapa ni sharti niyapate kwa hali zote zile, lakini uchukue hatua. Sawa sawa. Msikize mwalimu, umtumainie Mungu, moyo wako mwelekee Mungu ambaye ana uwezo wa kufungua akili zako, mawazo yako na bongo zako, ili yale unayoyafundishwa ukapate kuyasikia, ukayapokee na yakadumu, yakaandike katika vipaji vya mioyo yenu. Na Bwana wa mbinguni azikuwatenda mema, zikuwafungua, ili mkauone wema wa Bwana. Baada ya kutoka hapa, mkawe na kila sababu ya kushangilia uweponi mwake Bwana, maana mmemuona Mungu. Sawa sawa. Sawa? Kwa hivyo hakikisha ndani ya moyo wako Roho wa Bwana anatawala, akaondoe dharau, akaondoe kiburi, na ukapate kumuona kwa kila ulifanyalo katika masomo yako, hata kule nyumbani ukapate kumuona Mungu. Kawe wa baraka na msaada katika familia zenu. Si mamako amekutuma au amekutuma amefurisha mdomo mpaka yani unakuwa kama sijui ni dude gani. Maana umetuma hutaki kufanya shughuli. Unataka tu ukae uzunguke tu starehe. Kila kitu na wakati wa watu kama msaada, mzazi afurahiwe na wewe, walimu wafurahiwe na wewe kwa yale unayofanya na yale wanakupatia ukapate kuyazingatia. Na neno la Mungu likawe ndani yenu, likapate kuongoza na kuwaelekeza na mkapate kufanikiwa katika kila mlitendalo. Bwana Yesu asifiwe. Na tuombe.
Asante Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunasonga mbele za uso wako tena asubuhi njema ya leo. Na kushukuru maana Bwana umekuwa upande wetu, umetushikilia, umetubeba mikononi mwako, tumekuwa salama juma zima. Tumeanza juma hili Bwana, umekuwa nasi hatua kwa hatua, na sasa ikiwa ni siku ya mwisho kutamatisha juma hili Bwana, wana hawa na tukawaweka mikononi mwako katika masomo yao, katika mitihani wanayoendelea nayo Bwana, wacha damu ya thamani ile kuwaosha, kuwasafi na kuwatakasa. Katika pale msalabani Bwana ulivishwa taji ya miiba na damu ilitoka katika kichwa chako. Wacha damu ile iliyomwagika kutoka kichwani mwako Bwana ikawasafi akili zao, mawazo yao ikasafi na kutakasa bongo zao, ili ukawape kufahamu, ukawape kuelewa kila wanachokisoma wakakielewe, kila palipo na giza likatoweke na nuru yako ikawaangaze, wakauone uaminifu wako, wakauone wema wako katika masomo yao, katika mitihani yao, Bwana ukapate kutukuka. Asante maana ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu, utawaachilia kama vile ulivyokuwa pamoja na mtumishi wako Elisha akayanena yaliyo yako ewe mfalme, na Bwana hakika wema wako kaonekana, wokovu ukapatikana, na yule aliyekaidi Jehova madhara yalimpata. Wacha ukawaepushe watoto hawa na madhara ya aina yoyote, bali wakauone wokovu wako, wakauone wema wako, wakazione rehema zako. Fadhili zako zimekuwa mpya kila asubuhi maishani mwao. Bariki wazazi wao wanapotafuta kwa ajili ya Mungu, kawafanikishe kwa kila njia, ili watukuze jina lako takatifu. Bariki Bwana walimu wetu na waweka mikononi mwako, endelea kuwaweka pamoja, ukawatembee pamoja nao Bwana. Amani yako, upendo wako na umoja ukatawale katikati yao, ili wanapojitoa kwa ajili ya watu wa Bwana, mbingu zako ziwe wazi kwa ajili yao, ukawafanikishe kwa kila tendalo. Na Bwana familia zao na jamii zao mahali pote walipo walindwe na kuhifadhiwa na wewe Baba, tukazione baraka zako na daima tutalitukuza na kuliadhimisha jina lako takatifu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tumeomba na kuamini.
Wale ambao mmeleta sadaka, ni wakati wenu mzuri wa kuleta sadaka ili uweze kumshukuru Mungu kwa ajili ya yale yote ambayo amekutendea. Ni wakati wa sadaka, ningeomba wale ambao mko nazo mlete. Lete kile uko nacho.
Heri kutoa kuliko kupokea.